Mmeamua kucheza na akili yangu, si ndio? Mkango yuko wapi? Nauliza, Mkango yuko wapi? Ni nyinyi ndio ambao mlitoa muda. Masaa 24 mtamleta Mkango hapa. Mbona mko peke yenu? Yuko wapi Mkango?
Kweli mzee, tulikwenda kwake pale, tukakuta milango, madirisha vyote vimetiwa loki. Nahisi kwa ametoroka kwa usalama wake. Lakini ni kweli kitu mzee, usio na hofu, tutampata Mkango.
Unasema nini? Kama kweli mlikwenda nyumbani kwake na mkamkosa, mmekuta nyumba imefungwa, kwa nini msije kunipa taarifa? Mpaka mimi niwapigie simu ndio mnakuja kunieleza habari hiyo. Huo ni utumbo, mimi sielewi. Kuna kitu mnakitafuta na mtakipata. Ninachosema, nahitaji Mkango awe hapa.
Bosi, kweli si tumeenda hadi kwake pale, ila mazingira yakaonekana kabisa kama kuna mtu ndani pale, ila tutajitahidi bosi.
Kwa hiyo niliwapeni masaa 24. Tena wenyewe mliomba masaa 24, mkasema mtamleta Mkango hapa. Leo niwapeni muda huu mchache, nusu saa, mtaweza kumleta nyinyi hapa? Mtaweza? Nani aliwaahidi? Ni mimi au nyinyi? Mimi nasema kuna jambo mnalitafuta. Kuna jambo mnalitafuta kutoka kwangu na mtalipata. Mtalipata.
The revenge of my mother. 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 The revenge.
Kosi, milango imefungwa, kwa hiyo usihofu sana, tuondoke, tutampata usijali.
Sikia papa, sio kirahisi namna hiyo. Ngoja mimi nibinjuke nifungue kwa ndani huko.
No. Watu wameshaamka na asubuhi, nisikilize mimi, tuondoke, tutampata usijali. Don't worry my friend.
Revenge of my mother. Oh,
Anaitwa Mzee Kigogo. Ni mzee maarufu sana na ni mzee mwenye pesa nyingi sana. Aliamua kuingia katika mahusiano na Dogo, mimi nikajaribu kumzuia Dogo asiwe na mahusiano na yule mzee. Lakini Dogo naye pia kuna hatua akashindwa kuheshimu kwamba mimi ni bro. Akashindwa kugundua kwamba nilitumia pesa nyingi sana kumtoa pale alipo mpaka anakuja na anahitimu elimu yake ya chuo. Kwa sababu nilichokuwa nategemea kwa Dogo sio hasara, nilikuwa nategemea faida. Kwa mimi ikaniuma sasa kama daddy. Kwa sababu mimi nilisimama upande kama baba, unaelewa? Mzee alinijibu shit sana. Akanitishia vitu vingi sana katika maisha yangu. Lakini siku sita nikaendelea kupambana naye. Ila mzee akaonyesha kiburi. Hakuwa na nidhamu kabisa. Alikuwa sometimes anaingia mpaka ndani kwangu, nikitoka job namkuta ndani anafanya vitu vya ovyo kabisa. Serious. Sasa akaona bado haitoshi, ili anikomoe, akaamua kunitumia sasa watu waje kuniteka. Na kweli walifanikiwa kuniteka.
Wamekuteka?
Vipi? Amesema chochote?
Hapana, bado nagoma.
Kama unataka kuendelea kuishi, niambie Warda yuko wapi?
Kwa hiyo kati ya wale walioniteka kuna mmoja wapo akaamua kunisaidia na kuniachia. Kwa sababu katika uchunguzi wao wote hakuona kosa langu, kwa hiyo akaamua kuniachia. Na mimi nikaona sehemu pekee ya kwenda kujistiri kwa muda huu ambao nina stress ni kwako ndugu yangu.
Pole sana brother. Na pia karibu. Yaani jisikie huru, hapa ni nyumbani. Na kaa mpaka pale mambo yako yatapokuwa solved. Unaweza kuendelea na mambo yako. So kuwa free sana hapa nyumbani.
Nashukuru sana, asante.
Okay.
Vipi kazi zinasemaje?
Kazi tunakimbiza hapa na pale. Unajua tena?
Au vipi?
Yeah, tunakimbiza sana.
Kumbuka hii michezo ya chuo kipindi kile mzee.
Sio poa.
Mmeamua kucheza na akili yangu, si ndio? Mkango yuko wapi? Nauliza, Mkango yuko wapi? Ni nyinyi ndio ambao mlitoa muda. Masaa 24 mtamleta Mkango hapa. Mbona mko peke yenu? Yuko wapi Mkango?
Kweli mzee, tulikwenda kwake pale, tulikuta milango, madirisha vyote vimetiwa loki. Nahisi kwamba ametoroka kwa usalama wake. Lakini ni kweli kitu mzee, usio na hofu, tutampata Mkango.
Unasema nini? Kama kweli mlikwenda nyumbani kwake na mkamkosa, mmekuta nyumba imefungwa, kwa nini msije kunipa taarifa? Mpaka mimi niwapigie simu ndio mnakuja kunieleza habari hiyo. Huo ni utumbo, mimi sielewi. Kuna kitu mnakitafuta na mtakipata. Ninachosema, nahitaji Mkango awe hapa.
Bosi, kweli si tumeenda hadi kwake pale, ila mazingira yakaonekana kabisa kama kuna mtu ndani pale, ila tutajitahidi bosi.
Kwa hiyo niliwapeni masaa 24. Tena wenyewe mliomba masaa 24, mkasema mtamleta Mkango hapa. Leo niwapeni muda huu mchache, nusu saa, mtaweza kumleta nyinyi hapa? Mtaweza? Nani aliwaahidi? Ni mimi au nyinyi? Mimi nasema kuna jambo mnalitafuta. Kuna jambo mnalitafuta kutoka kwangu na mtalipata. Mtalipata. Sasa sikiliza. Nakupeni masaa mawili.
Nahitaji Mkango mumlete hapa, awe hai au amekufa, mumlete hapa. 2 hours. Potea.
Brother.
Naam.
Yeah, nahitaji kukutambulisha shemeji yako. Huyu anaitwa Sabitina. Sabitina, huyu ni rafiki yangu anaitwa Mr.
Yeah.
Mkango. Ni rafiki yangu ambaye tumetoka naye mbali toka chuo. Alikuwa yeye kama kaka, mimi kama mdogo wake. So ni rafiki pia ni kama ndugu. Yeah. Brother, nampenda sana Sabitina.
Naam.
She's so beautiful. Na hata ukimwangalia the way alivyo, yani kila muda, kila wakati I feel happy kumuona.
Kwanza mimi nikupe pongezi sana kwa hatua nzuri ambayo umeweza kuifikia. Unajua mwanaume anapokaa ndani na kuamua kuvuta mwanamke, sijui kama unanielewa vizuri, hapo anakuwa ametengeneza picha moja kubwa sana, hata kwa watu ambao walikuwa wamemzunguka, kumtengenezea picha yeye kama muuni.
Yeah.
Kutoka hapo sasa wanabadilisha ile picha waliokuwa wanamuona kama muuni na kumpachika picha ya dadi, wanamchukulia sasa kama baba, kwa sababu wanamuona ni mtu ambaye anaenda kuanzisha majukumu ya familia. Na hiyo ndio tafsiri ya kukamilika kwa mwanaume. Safi sana.
Na hata ikitokea siku umesikia kwamba naoa, yani naleta kadi kwako, kwamba you have to know kwamba ni Sabitina yeye mwenyewe. Hamna mwanamke ambaye anaweza akachukua nafasi yake.
Jamani, mbona kama mnanisifia sana hivyo mpaka naogopa.
Safi, safi sana. Shemeji yetu, mimi nikukaribishe sana katika familia yetu. Nimekupokea kwa mikono miwili. Unajua sometimes kama hata ndio umeme unakuwa umekata ndani, anawaka huyu.
Yeah.
Vitu fulani vya Kifilipino unajua. Noma.
Ah, hamna haja kabisa. Yaani hamna haja hata kuweka taa.
Aya. Basi hapa ngoja nikamwandalie mgeni chochote kitu apate kula.
Okay.
Tunajua tena mambo ya riziki.
Okay, wow. Hamna shida.
Nani aliyekutoa duniani? Nani aliyekutoa duniani? Mama. The revenge of my mother, the revenge.
Hili swala wewe unalionaje? Mimi unajua mpaka nimechanganyikiwa.
Kikweli swala ni gumu sana, na fumbo tulilofumbiwa ni gumu kulifumbua. Inawezekana vipi mtu kutoroka wakati analindwa na majabali wawili?
Kiukweli hili jambo linanipa mashaka sana. Kama mtu aliweza kutengeneza mbinu na akatoroka, basi anaweza akatengeneza mtego na akaninasa kirahisi kabisa.
Kigogo, cha kwanza relax. Lazima tutumie akili kujua kulifumbua hili fumbo.
Sawa, una wazo gani?
Wazo langu mimi, katika wafanyakazi wako wawili, kuna mmoja anakusaliti au wote wanakusaliti. Haiwezekani kutoroka. Hakuna uchawi kama huo.
Mimi nakubaliana na wewe 100 kwa 100. Hapa kuna mchezo mchafu.
The revenge of my mother, the revenge of my mother. Mawio na machweo yajapo, upendo wako kwangu unajirudia. Tangu ulipoondoka bila
Unajua Beni, maisha yanabadilika sana mzee.
Yeah. Kwa kweli maisha yanabadilika kabisa.
Nikumbuka kipindi kile chuo, maisha ya utoto toto, ujinga kibao. Aisee. Unajua mimi nafurahi kuona bado tunaendelea kuwa hai kwa sababu kuna wengine ambao tulikuwa nao chuo lakini leo hawapo tena duniani, unajua?
Yes, hata James unajua ba ameshakufa.
James ndio alikuwa amefumaniwa na mke wa mtu ndani wakampa kipigo cha maana nasikia.
Alipigwa sio poa.
Tunacheka kama mazuri.
Unajua bwana James bwana mambo yake. Alikuwa tatizo na mambo mengi, yani mara mambo ya wanawake, wake za watu. Mimi nilikuwa namwambia kwamba bwana tulia na mtu mmoja. Ila tatizo yana mambo mengi sana. Na vipi kuhusu Jessica yule? Jessica unamkumbuka kweli?
Umenikumbusha mbali sana. Unajua yule demu alikuwa ni mshenzi sana.
Alikuwa kicheche.
Hivi ya, na unakumbuka Jessica ndo alikuwa amenigombanisha mimi na Robert. Unajua kitu hiko nilikuwa sikiongei kipindi tuko chuo.
Kumbe.
Alikuwa anapiganisha huku na huku. Yaani mimi demu unajua nilikuwa nimempenda, niko real kabisa.
Yeah.
Alafu yeye akawa anachezesha sasa.
Unajua bwana yule cheupe dao bwana tatizo yule. Mambo mengi sana. Yaani mambo mengi sana. Hajatulia kabisa.
Karibuni.
Oh, asante.
Thank you.
Omba juice ya.
Mambo ya juice kama unavyoyaona hivi bwana.
Yeah. Tali.
Nakujua bwana mambo yako.
Shemeji hapa.
Bwana mambo yako bwana. Miaka irudi nyuma, turudi tena chuo ili tupate ile combination ya watu ile hapa, mara James mara wewe.
Niambie baby. Uko poa?
Niko poa sijui.
Baby, yani kiukweli nakumisi sana nikiwa mbali na mimi. Alafu haswa ukiwa upo busy. Sijajua kwa nini au ndo mambo ya sindano.
Hamna. Unajua kazini kunakuwa kuna mambo mengi ya kuhudumia wateja. But siko busy kiasi hicho. Niko hapa kwa ajili yako mpenzi wangu.
Naelewa jinsi gani unavyonipenda, lakini lazima niwe na hofu. Si unajua nyinyi kazi zenu hizo mnakutana na watu mbalimbali wenye pesa, madokta nyinyi, kwa lazima niwe na hofu juu yako. Alafu unapokuwa sometimes simu zangu hupokei, unakuwa upo busy. Hivi unajua mimi nikiwa na wewe najikuta nipo happy na furaha na enjoy. Ndio maana najikuta nakusumbua sana na kupigia simu kila muda kila wakati.
I'm so happy. Na furaha sana nikisikia unavyoniambia hivyo kwa sababu naona uwepo wangu. Yani sometimes I can say kwamba I feel like a king kwako. I love you sana.
Sawa baby, lakini baby, mbona hujanitambulisha yule rafiki yako?
Okay, yule ni jamaa wangu ambao tumesoma naye toka chuo. So alikuwa mshikaji wangu, tumesoma naye mpaka tulipomaliza chuo, yeye akapangiwa posti yake na mimi nikapangiwa huku. So huku amekuja kuna issue zake ambazo anazozifuatilia. So ndo akaona aje hapa kwangu, so tutakaa naye, then akimaliza ataondoka.
Kuna mambo anafuatilia?
Yeah.
Mambo gani haya?
Sijui, but I think ni kwamba issue zake za kazi za huko anazozifanya. Unajua kazi za daktari yule, labda amepewa post huku, labda amekuja kuna vitu amekuja kufuatilia.
Kwa hiyo na wewe unamwamini 100%?
Yeah, kwa nini nisimwamini? Ni rafiki yangu ambaye nimesoma naye toka chuo.
Hivi baby, hivi unamwamini mtu vipi hivyo kirahisi? Eh? Mtu mwenyewe kumbe hujakutana naye muda mrefu sana na unamwamini mtu unamleta hadi kwako kweli?
Ni rafiki yangu huyo. Ni rafiki yangu sana.
Sawa. Kwa hiyo yupo hapa mpaka muda gani?
Oh, atakaa kama sio 2 weeks, 3. Hawezi kazidi hapo. Atakuwa ameshamaliza mambo yake then ataondoka.
Baby, 3 weeks.
Yeah.
Ah, no baby. Ah, mimi nataka aondoke mapema. Si unajua mimi nikimwona nakuwa siko huru. Naona nashindwa hata kufanya mambo yangu mengine juu yako mbele yake.
Yeah, nafahamu hilo. But tuvumilie kidogo tu. Kidogo tu tumpe muda. Sawa baby.
Ah. Basi sawa baby.
Yeah.
Lakini mi naomba bana aondoke mapema.
Yeah, tuombe Mungu tufanye hivyo, ondoke mapema ili uwe huru, si unajua?
Ndio.
Yeah.
Basi sawa baby.
Papa,
Cool.
nimekuita hapa nataka tuzungumze tukiwa wawili tu.
Okay.
Nataka nijue huyu Mkango ametoroka toroka vipi huyu wakati akiwa chini ya ulinzi wenu.
Mzee Kigogo, kweli ni ngumu kukuelezea. Kwa sababu gani? Nilitoka tu sekunde chache kwenda kusaidia. Niliporudi nikakuta Mkango ametoroka. Lakini kwa imani yangu ndogo nahisi kwamba Kosh anahusika na swala hili.
Hata mimi mwenyewe nilikuwa na wasiwasi sana na Koshi,
Exactly.
kwa sababu mwenendo wake umebadilika tofauti na zamani.
Yeah.
Anyway, sasa nataka nikupe kazi maalum.
Okay.
Kazi yako wewe ni kufuatilia kila hatua, kila anapokwenda, mpaka tubaini wapi alipomficha Mkango. Na nikwambie tu, kama kweli ukifanikisha kugundua kama Koshi anahusika kumtorosha Mkango, basi zawadi nono wewe utaipata.
Mzee Kigogo, Kosh au sikunidanganya mimi. Ni mtoto mdogo sana kwangu. Kwa hiyo ujumbe huu umefika pale husika. Ili sio naachie mimi. Na hii mood image mimi ndio coach.
Na jingine, nikigundua kweli Koshi amehusika kumtorosha Mkango, adhabu yake ni kumtoa uhai, kumpoteza kabisa duniani. Kwa sababu hii issue mimi nimeipanga muda mrefu na ina gharama kubwa. Sijui umenielewa.
Sawa bosi. Ujumbe umefika, naomba uwe na amani. Niamini mimi.
The revenge of my mother, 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 the revenge of my mother,